Maji wa Global TV Online, kama nilivyokuambia kwamba tupo uwanja wa ndege wa Bukoba, Bukoba Airport kwa ajili ya kumpokea Diamond, lakini crew nzima ya wasanii ambao wataperform kesho kwenye Wasafi Festival 2019 imeanzia Kagera. Babu Tale, poleni kwanza na safari.
Tushapoa tu, mwanaume kaombewa mateso. Kwa hiyo haya ndo mateso ambayo tunafanya kwa njia mateso yasiyoumiza. Yeah, tuko vizuri.
Ulikuwa kama safari ya masaa mangapi?
Hapa ni Dar es Salaam tu Mwanza, Mwanza tu hapa. Nimetoka saa 12 kamili, sasa hivi ni saa 4. Transit ya Mwanza tulikaa 1 hour and a half. Hapa tumetumia nafikiri ni saa moja, sijui sijazingatia kwa sababu ya usingizi. Lakini all in all, tunashukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama. Unajua kikubwa sasa hivi nchi inakuwa ndogo kwa sababu ya usafiri tuliowekewa. Mheshimiwa Rais ametuletea usafiri wetu wa Air Tanzania. Tunazunguka tu, tunatawa tu, wanasema
Mnapaa.
na tunapaa na ndege yetu wenyewe. Jiulize, tungetoka Dar es Salaam na mkanga sijui wa kamba sijui nini kutoka Dar es Salaam mpaka hapa, lazima tungetoka damu. Yeah, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Nimetamani kujua kwa nini Wasafi Festival mwaka huu imeanzia Bukoba.
Wanasema kutaka kumsifia mwanao vizuri kamsifie mbali. Tunataka kuisifia Tanzania mbali na mikoa yetu ya karibu karibu, sijui Morogoro kwa sababu mimi ni Mluguru, sijui wapi. Tunaanzia mbali. Hatuja kufika Bukoba kwenye show, hatuja kufanya yani show ya festival Bukoba, ndo mara yetu ya kwanza. Tunaamini tutafanya kitu kikubwa na tofauti. Ndio maana tukasema tuanzie huku mbali. Na tunaamini kwamba watu wa Muleba wana uchu na kuona hii kitu. That's why tuko hapa.
Tofauti, nataka tofauti kama mbili tu za Wasafi Festival ya mwaka jana na itakavyokuwa ya mwaka huu.
Mwaka huu kila mmoja amekamia, kwa sababu mkimaliza show mnafanya postmortem, mnasema nani anawafunika wasanii, kwanza mnawaponda wasanii. Alafu upande wa vitu vingine pia tunaangalia nini ambacho hatujafanya vizuri mwaka jana, mwaka huu tunafanya vizuri. Tumefanya postmortem nzuri na tunaamini kabisa kama mwaka huu kuna vitu vizuri vingi vingi vinakuja. Inna Allah ma'asabilina, ila kwa wale wenye kusubiri pia. Kwa hiyo kesho subira yetu ndio inaanzia pale.
Swali langu la mwisho, kwenye listi ya wasanii wa WCB hatujamuona Harmonize.
Yeah.
Kwa nini? Na ina maana hato perform kwenye hii ya Bukoba peke yake, atakuwepo Tabora au zote mbili atakuwepo?
Wakati tunatoa listi Harmonize alikuwa yuko Sudan. Kwa hiyo na wakati wale watu wa Sudan walikuwa wanataka kutu offer show nyingine. Kwa hiyo wakati wamemaliza kutu offer, sisi tushatoa listi tayari. Kukatokea misunderstanding ya sisi na wao. Kwa hiyo hawezi tena kuwepo kwenye hizi show mbili ya Bukoba na ya Tabora, lakini show zingine zote Harmonize atakuwepo.
Kitu cha mwisho sasa hivi cha kuambia watu wa Tabora ambao wa Tabora pamoja na Bukoba ambao wanakuangalia kupitia Global TV.
Sisi tumeletwa na TACAIDS, Pepsi, Air Tanzania. Ili swala la TACAIDS, sisi vijana tujikinge, tusiogope kutumia kinga ambayo ni condom. Tuko Bukoba.
Kijana wako atumie, lakini watoto.
Amesema juzi atumii lakini anapima, ila kwa sasa hivi kwa kuwa inabidi awe balozi mzuri wa TACAIDS, mimi nitamshauri atumie.
Diamond aanze kutumia Condom kama meneja unasema.
Aanze. Kama mimi nasema, ila unasema usimsemee mtu, unajua, Ni hilo.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG/ANE/029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.